Leo Simba Sports Club ni siku ambayo wameamua kutangaza kabisa wachezaji ambao hawatakuwa tena miongoni mwa wachezaji ambao watasalia katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini majira ya saa 4 kamili za asubuhi kuna taarifa ambayo niliweza kukuletea hapo na kukuambia kwamba leo Simba Sports Club rasmi wanapitisha panga kwa wale wachezaji ambao wanaachana nao. Na rasmi mpaka hivi sasa Simba Sports Club wameshaweza kutangaza kuachana na AUGUSTINE OKRA ambaye alikuwa ni mchezaji wa klabu hiyo ya soka ya Simba. Uongozi wa klabu ya Simba umetangaza rasmi kuachana na kiungo mshambuliaji AUGUSTINE OKRA baada ya kumaliza mkataba wake ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports, na mchezaji huyo hatoweza kuongezwa tena mkataba mpya na klabu hiyo. Kwa hiyo wengi ambao labda walikuwa wanatarajia kwamba AUGUSTINE OKRA anaweza akaendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba Sports, lakini hatoendelea kuwepo katika msimu ujao, na hiyo imetolewa kabisa official kwamba mchezaji huyu hatoweza kuongezwa mkataba ndani ya klabu hiyo ya soka ya Simba kwa sababu tayari mkataba wake umeshamalizika na hato saini mkataba mpya. Simba Sports Club tukumbuke ipo katika hatua ya kuboresha kikosi chake kuelekea katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, vile vile na michuano ya kimataifa, kwa sababu kikosi hicho cha Simba kimekuwa hakina mchezo mzuri au mwendelezo mzuri katika msimu huu. Wameweza kukosa mataji yote na hawajakuwa na ubora ule ambao watu wengi na mashabiki wa Simba walikuwa wanautarajia. Kwa hiyo siku hii ya leo wapo katika hatua ya kupitisha panga kuondoa wachezaji ambao hawataweza kuwepo katika kikosi hicho cha Simba Sports Club. Miongoni mwa hao wachezaji wa kwanza ni huyu huyu AUGUSTINE OKRA. Wengine nitaendelea kukuletea taarifa kadri ambavyo zitakuwa zinaendelea kutoka kupitia Simba App. Na hii hivi sasa ni official kwamba AUGUSTINE OKRA ameachana na kikosi cha Simba Sports Club. Maoni yako ni yapi juu ya Simba Sports Club kuachana na mchezaji huyu kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Simba? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari ambazo zinakuwa zimejiri. Nikukumbushe tu kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.